Na William wa Simba aka Wakili Msomi.
Naam, hapo umetendea jina haki kabisa.
Kutendea haki.
Hapo umetendea haki kabisa. Kwenye jina.
Bwana Wakili Msomi, basi tuanzie hapa bwana. Jana nimemshuhudia mnyama Simba Lunyasi akifanya yake na kufanikiwa kuelekea katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Mlitarajia hili Selemani Mwalimu kuingia kambani?
Naam, kwanza namna ambavyo kocha wetu siku ya jana ambavyo alipanga kikosi tunaweza tukasema alibalance kutokana pengine na hadhi ya Mapinduzi. Alijaribu kuwaweka wale wachezaji Muungano. Muungano kutokana na hadhi ya Muungano alienda kuweka kikosi kizuri sana, wale wachezaji ambao tulikuwa hatuwaoni kwenye mechi nyingi ambao tuliwamiss. Nadhani mimi nahudhuria sana kwenye meeting nyingi za Simba, sikuwahi kujua kama Mohamed Bajaber yupo da.
Ukuwahi?
Kujua kama Mohamed Bajaber yupo da. Lakini siku ya jana Imekuwa surprise jana nimeenda kumuona mabeki wengi sana kama Mbegu, wakina Ladack Chasambi, pia ndugu yangu Arandi wa Mbeya Mwangosi.
Imekuwa surprise. Mwangosi umemwona?
Ule ndo uwanja ambao ulimsajili na ule ndo uwanja ambao utamfanya watu wasitishe usajili. Kwa maana kwamba pale ndo palimuonyesha kile kiwango Simba Sport Club, tukavutiwa na kiwango chake, ndio tukaweza kumpa mkataba mnono aje Simba Sport Club. Lakini pale pale pia ndio panafanya kwamba ile ndio mechi ya hatma kuamua kwamba Mwangosi aendelee au Mwangosi asiendelee. Kwa hiyo nadhani tutakapoenda nusu fainali mpaka kwenda fainali ndio tutaweza kuchagua kwamba Mwangosi ili kusudi aendelee na contract yake. Lakini kwa kitu ambacho amekifanya jana, japokuwa ameshindwa kufunga, ameonyesha yeye ni Haaland wa Mbeya. Kuna acrobatic moja kaka, ile angefunga lilikuwa ndio goli bora la Muungano. Lakini kwa kuwa imeshindikana, tunawapongeza Simba Sport Club kwa namna ambavyo wamecheza na kwenda kuwin. Issue ya kuwin sio lazima uende ukawin goli nyingi. Kama hata ukiwin goli moja lakini umefika kwenye malengo yako inatosha. Inatosha kwa sababu wenzetu wanasema mmewafunga hawa, hamjawafunga magoli mengi. So mpango wetu wa kwenda kufunga magoli mengi, mpango wetu ulikuwa ni kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini tunaenda tunasogea katika hatua ya nusu finali, tunaenda kucheza na Mlandege. Mlandege nadhani Mapinduzi ile walishawahi kutufunga sisi kwenye finali. Mwamba mmoja anaitwa Kandanao ambao sasa hivi yuko TRA alitufunga pale tukaenda kuondoshwa. Kwa hiyo nadhani kwenye mechi inayokuja tunaenda kwa userious. Pia tunaweza tukaenda kwa kudharau, inategemeana na mpinzani wetu. Sisi kwenye Muungano tumeenda kwa ajili ya Yanga.
Nyie kwenye Muungano
tumeenda kwa ajili ya Yanga. Kama Yanga akitolewa na Azam na sisi tutajitoa.
Kama Yanga
akitolewa na Azam na sisi tutajitoa, kwa sababu sisi tumeenda kule kwenda kuwafuata wao.
Ninyi mmeenda kuwafuata?
Sisi tumeenda kule tumeenda Muungano kwenda kuwafuata Yanga. Kwa kama ataenda kutolewa na Azam na sisi tutatolewa. Sisi tunahamu tucheze na Yanga fainali. Tukitoka hapo nadhani itakuwa ndio mechi ya kwanza, dabi ya kwanza ya maandalizi. Baadaye tunaenda kucheza dabi nyingine tarehe 3. CRDB tena tukutane ili kusudi tuoneshe nani ni baba wa mpira wa Tanzania. Msimu huu tuna dabi hizo 4. Kwenye ligi si mbili. Moja iwe ya Muungano, ingine iwe CRDB. Tutaona kwenye hizo mechi 4 nani ambaye anaenda kunufaika. Sasa hivi Yanga wao kwa upande wao wanatamba kwa sababu hatukuweza kuwafunga Zanzibar. Simba pia na yeye anatamba kwamba goli letu lilikuwa halali, lilikataliwa. Kwa nadhani dabi hii ambayo ya kwanza, dabi ya tarehe 3 itaenda kuonesha nani ambaye baba wa Tanzania kwa mpira, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Sasa haya maneno ngoja tuyafanye yawe vitendo. Kwa hiyo mimi naombea sana Yanga akamfunge Azam, na pia na mimi nitaenda kuwaombea dua Yanga ili kusudi waende kuwin. Simba pia tutapambana, japokuwa mpinzani wa Mlandege, timu za Zanzibar tunajua namna ambavyo zinakamiaga timu kubwa, twende tukawin ili kusudi tukakutane finali.
Unawazungumzia Mlandege, nikiwanukuu miongoni mwa michezo mbalimbali ikiwa ni fainali ya michuano ya Mapinduzi, Simba Sports Club ilishawahi kucheza dhidi ya Mlandege fainali na Simba walichapisha mpaka jezi ya ubingwa, lakini Mlandege alitibua ubingwa wa Simba Sports Club, Mlandege baada ya kumfunga Simba Sports Club. Pengine hii inaweza ikawa kama ni mechi ya kisasi kwa Simba Sports Club.
Naam, inakuwa ni mechi ya kisasi kwa sababu Mlandege aliacha kula ndege akaenda kumla Simba.
Mlandege
alimla Simba. Kwa hiyo mechi hii hapa kama wenzetu wataenda katika hatua ya fainali, na sisi tutafanya juhudi kubwa kwenda kuifunga timu ya Zanzibar. Tunajua hii timu ya Mlandege ndio timu ambayo inasumbua sana timu hasa za kutoka bara, kwa sababu Mlandege alishai pia kumfunga Yanga katika historia, amemfunga Singida, alishai kumfunga na Azam pia na Simba Sport Club. Lazima twende tukafanye kisasi, lakini endapo Yanga ataenda. Endapo Yanga ataenda katika Yanga aende kule.
shida yenu ni Yanga.
Akienda Yanga na sisi tunaenda tunamfuata. Lakini pia Mlandege kama Yanga ataenda lazima tukacheze vizuri. Tunajua Mlandege kwa timu za Tanzania nyingi amezifunga.
Akiwa ndugu zetu nadhani juzi Singida wamerudi. Na ndio maana hata msemaji wao amesema kama unamcheka Mlandege hujawahi kufungwa. Timu zote Mlandege alishawahi kuzifunga. Alishawahi kumfunga Yanga kwa wakati wake, alishawahi kumfunga Azam, sasa hivi Singida na Simba.
Azam hajamfunga.
Azam Simba ya.
Simba na Yanga wameshafunga.
Kwa hiyo ameongelea kwa timu kubwa ambao tumetoka huku kwamba msimcheke kwa sababu timu zote alishawahi kuzifunga. Tena Simba Sport Club haitufunga kwenye fainali. Kwa hiyo mimi nadhani kama Yanga wataenda, sisi itakuwa ndo mechi yetu ya hatima. Nadhani kesho tu. Kama Yanga Kesho.
anacheza na Azam kesho.
Nadhani baada ya kesho sasa ndo tutaamua tuende au na sisi tuwafate Yanga. Turudi nao boti moja. Au wao kama wakitangulia na boti la asubuhi, sisi la jioni. Ndo kama msimu jana vile tulivyotegeana. Ameanza Yanga, Simba kaja akafuata.
Mnadhani itakuwa ni rahisi kiasi gani kwa upande wenu kama Young Africans atafuzu kuelekea hatua ya fainali dhidi ya Azam kwenye mchezo wao wa kesho wa nusu fainali?
Hapo ndo ambako tunapataka kama Yanga atafuzu. Sisi sasa inatakiwa twende kwanza tukaoneshe kile kitu ambacho kilitokea, kwa sababu tulishai kukosa matokeo kwenye uwanja ule ule. Uwanja ule ule kupitia waamuzi ukaenda ukawa favor Yanga. Kwa maana kwamba tuligawana alama moja moja ambazo zilikuwa ni kama alama za dhuluma. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba walipataje draw katika ile mechi.
Nyinyi mnataka kwenda kuwauliza Yanga Yanga wawaulize nyinyi.
kwenye uwanja ule Sisi ndo tunaenda kuwauliza kwamba mlipataje ile draw ya kugawana sisi alama moja moja. Kwa hiyo nadhani kupitia mechi hiyo tutaenda tuonyeshe kwamba nani ni baba wa mpira, ukiachana na maneno ambayo mashabiki tunakuwa tunaongea huku, iende sasa ikawe vitendo, kwa sababu tutacheza hapo nadhani fainali kama 26, si ndio? Baada ya fainali 29, baada ya fainali tunakaa siku kadhaa, tarehe 3 tena kinawaka, ambako Simba bado tumeficha silaha zetu, bado hawajui ni wapi ambako sehemu tutaenda kuwachinjia. Mpaka leo Simba hatujatangaza uwanja.
Umezungumzia baada ya tarehe 29, kituo kinachofuata kwenye kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Huu nyie mnautazama ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu? Maana Simba Sports Club ndio atakuwa wenyeji wa uwanja dhidi ya Young Africans. Young Africans kupitia msemaji wao anasema popote mtakapochagua nyie, wao kwao ni shwari, watakuja, watacheza na alama tatu wataondoka nazo.
Kwa mimi matamanio yangu niko tofauti kidogo na wengi ambao wanachagua viwanja. Mimi natamani hapa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa kwa sababu wakati mwingine dabi inaweza ikawa ni dabi nzuri, wachezaji wamejiandaa vizuri, lakini unapeleka kiwanja ambacho mpira utembei. Kwa hiyo napenda sana kuona wachezaji wao wanafanya vile vitu uwanjani ambavyo mpira unasapotiana na uwanja. Kwa sababu dabi ukipeleka Arusha sio kiwanja cha quality ya kwenda kuchezea dabi. Tutashindwa tutawakaba, yani sisi tutawakaba wachezaji wetu wakina Ribasi Gwei, wakina Oniseti Oura watashindwa kwenda kutembea na chaki pembeni. Kwa hiyo mimi nadhani Benjamin Mkapa hapa pia tuwape fursa mashabiki ambao wanatoka mikoa mbalimbali. Dar es Salaam nadhani inakuwa kwao ni kama katikati kuliko tukawavusha maji kuwapeleka Zanzibar, gharama zitakuwa ni kubwa. Mimi nadhani kwa upande wetu kama tumejipanga vizuri, kiwanja ni chochote, hata kama ukicheza juu ya bahari brother, kama una kikosi kizuri, popote pale unapata matokeo. Hata hapa kaburi moja ukiweka goli hapa goli kule, unaenda kupata matokeo. Mimi sidhani kwamba kiwanja kiweza kikakufavor wewe zaidi uende ukapate matokeo. Inchi kubwa ni kwenda kujiandaa. Tunaenda kucheza na Yanga, ni mpinzani mzuri na pia ni mpinzani mgumu. Pengine Yanga ndio timu ambayo kwenye ligi inaongoza kwa safu bora ya ulinzi na safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza na timu bora na timu ambayo inahitajika kwamba kocha kwenye uwanja wa mazoezi pia hata psychology kwa wachezaji wetu iende ikawe nzuri zaidi kusudi kwenda kuwini mchezo huo. Mchezo huo ndio unaenda kuamua nusu hatma ya ubingwa wetu msimu huu, kwa sababu tukichukua zile pointi 3 kwenye gap pale tunabakia na pointi hizo hizo mbili, yoyote yule atakuja atupatie, sisi twende kuwa mabingwa. Kwa hiyo atakuja kutupatia twende kuwa mabingwa.
Hizo mbili yoyote
Huwezi ukavuka kigezo cha kuwa bingwa bila kumfunga Yanga.
Hauwezi
kuwa bingwa wa ligi hii bila kigezo cha kumkwepa Yanga. Yaani usimfunge Yanga uzunguke huko. Issue ya kwanza wewe mfunge Yanga. Kama sio mechi moja, moja nadhani yani kwenye hii mechi moja ambayo imebakia, Simba ili kusudi tuwe mabingwa lazima tumfunge Yanga tarehe 3.
Na mkimfunga Young Africans mnaona Simba anakwenda kuwa bingwa.
Ni bingwa kwa sababu hamna timu ambayo itaenda kutuzuia. Nadhani Azam sisi tushamalizana naye, ndio timu ambayo kidogo inaonekana hivi. Japokuwa ligi inapoenda inakuwa ngumu sana kwa sababu kuna timu ambazo zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambazo zipo kwenye danger zone zinataka zijihakikishie zinamaliza kwamba hazishuki, zipo kwenye msimamo. Kuna timu zinataka zijihakikishie zipo kwenye top 4. Kwa hiyo ligi kwenye duru la pili inakuwa ni ngumu sana. Ligi inakuwa ni ngumu sana, lakini sisi tumejipanga kupitia ugumu huo huo kwenye kila mechi ambayo tunaenda twende tukawin matokeo. Lakini
vipi kama Young Africans wakipata matokeo
kwenye ligi kuu? Sio rahisi na haiwezekani. Sio rahisi na haiwezekani.
Yaani Yanga wakiwafunga nyinyi tarehe 3
sio rahisi na haiwezi ikawezekana.
Kwa sababu
sio rahisi Young Africans kuwafunga Simba
na haiwezi kuwezekana.
Na haiwezi kuwezekana.
Akijitahidi sana, akijitahidi sana Yanga labda draw. Lakini sio Yanga
Young Africans akijitahidi sana labda sana.
Kaka, kwa kitu ambacho kimetokea kwenye dabi ya kwanza nadhani uliona. Yanga hawa
Sema ni mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo Yanga timu yao yote ni Waislamu, Simba timu yao yote ni Wakristo. Pia na kwa Simba ilikuwa ni Kwaresma. Yanga ilikuwa Ramadhani, Simba ilikuwa ni Kwaresma. Kwa hiyo kote kote ilikuwa imebalance.
Wao ndio wana historia mara nyingi kuwafunga mkiwa nyumbani.
Tukiwa nyumbani.
Mlifungwa 5-1 mkiwa nyumbani. Mlifungwa 2-1 mkiwa nyumbani. Lakini pia vile vile nakukumbusha pia kwenye ngao ya jamii wewe kama ulikuwa nyumbani ulifungwa 1-0.
Ambayo ile ya Kigoma, si ndio? Sawa, tulikuwa tunawakaribisha wageni wakija nyumbani tuwafanyie ustaarabu.
Sasa hizi mnatamba na Libasi je?
Hapana, yani sisi tuna wachezaji wengi ambao sisi tuna silaha, hatujazionyesha bado silaha zote, bado tumeficha silaha. Kwenye vita yoyote nadhani hutaki kuonyesha silaha zako. Mechi ile alikuwa ni mwalimu, mechi hii hapa Libase Gwe na Anicet Oura.
Shukrani sana.
Asante sana.